Tukisonga mbele ni kuwa wakazi wa kaunti ya Bungoma eneo bunge la Bumula hii leo kwenye mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya Tandao wametoa maoni mseto kuhusiana na uongozi wa viongozi wao, huku wengi wao wakionyesha masikitiko kwa kile wanachokitaja kuwa uzembe kwa viongozi wao. Tuungane naye Brian Kolo na taarifa hiyo.
Maji walisema kwamba safari ya mbali huanza kwa hatua moja. Hivyo basi tuliweza kung'oa nanga kutoka ofisi zetu za Tandao, na sehemu ambayo tulisimamia kwanza ilikuwa katika eneo bunge la Bumula, katika soko la Kabula, na pale tuliweza kusanya maoni kutoka kwa wananchi ambao walikuwa na mengi ya kusema, wengi wakihisi kwamba wale viongozi ambao wameweza kuweka kwenye uongozi, wale ambao waliweza kupigia kura, basi hawajatekeleza yale ambayo walihitaji. Wengi waliweza kusema shida zao, wengi wamelia kwamba tatizo kuu likiwa ni maji, hospitali, na wakaomba kwamba wale viongozi ambao watakuwa wanaingia kwenye uongozi waweze kuchukulia maanani swala hilo. Basi tukaamua kwamba tuachane na wale wa eneo hilo katika sehemu hiyo na tuweze kuelekea katika sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni sehemu Mateka. Pia tuliweza kuzungumza na wananchi, na wananchi walikuwa na mengi ya kusema, wananchi walikuwa na mengi ya kuambia wana runinga ya Tandao, na walifurahia sana manake runinga ya Tandao iliweza kuja moja kwa moja, nao wengi wakasema yale ambayo wanapitia kama wananchi. Na tukang'oa nanga na tukaja moja kwa moja hadi soko hii ya Kimaeti. Na hapa Kimaeti wananchi wana mengi ya kusema.
Kuanzia saa hii kura yenye sisi tulikuwa tumepiga hatujafanikiwa kwa hiyo kura. Tumeumia na viongozi, tumenyanyaswa. Sasa nilikuwa nimeamua tulikuwa tunataka mabadiliko.
Je, umesema kwamba ulikuwa unataka mabadiliko. Je, mabadiliko haya yataletwa vipi?
Mabadiliko yenye iko, tunataka viongozi wenye tunachagua saa hii watusaidie, wafuate vile sisi tutawaambia.
Kwa hivyo kibinafsi wewe unasema kwamba unataka kuwaambia yepi yale ambayo ndio anataka kusikia?
Mimi kwa nifaa ya watu, vile kitu nilikuwa nataka kuwaambia, saa hii tukichagua kiongozi atusaidie, atulimie barabara, bei apunguze, apunguze chakula, hizi mambo zote bei, uchumi iko juu. Sisi tuchague kiongozi mwenye atatusaidia ili uchumi ipunguke.
Sawa sawa, wacha tupate mama naye atueleze labda yeye ana yepi. Wacha mama atuambie ana yepi. Mama, tunaona kwamba sawa. Mama, tunaona kwamba uchaguzi unakaribia. Je, una yepi ya kusema?
Mimi kwa majina naitwa Karani Penina, yenye nasema ni mama county pekee. Kwa vitu ya mama county kweli hajafanyia kitu chochote. Wao wamama wa kwanza vile tulipika akaenda tu hivyo, akakusanya pesa za mikanda akaenda hivyo. Mama wa pili pia ameenda hivyo. Sasa hizi mapatiko yetu tunataka Mama Rebecca Masibai kutoka hapa Bumula, anasaliwa na Sianda. Anasaliwa na Sianda, ni msaliwa wa Ngoli. Sasa sisi tunataka huyo mama aende huko mbele, anajua kila kitu atakufanyia na atatoa uchafu hapa Bungoma County. Hiyo ndio hali yenye tuko nayo, lakini wote sijaona shida, lakini mama county ako na shida.
Naam, swadakta sana mtazamaji, umeweza kuona haya ndiyo maoni ambayo wananchi wako nayo.
Hiyo kitu kusema hiyo mama county.
Nite Brian Ikologoli.